Hello guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Siku hizi Manchester furaha ni mara mbili mbili. Mkifurahia jana mnafurahia leo. City inampiga Liverpool na rare win pale Anfield 2-1. Mechi umeionaje?
Si a rare win. A win is a win. Whether you win hata ukifunga na matako is a win. Lakini sisi kama Manchester na tunaongeza Chelsea, adui ni mtu moja. Na leo nitasema adui walikuwa watu wawili. Juu mimi sitaki Liverpool wafike hata point chwani. Na Arsenal pia sitaki wabebe hiyo kikombe. Sasa mbio ni hadi dakika ya mwisho. Inakuanga tamu. Na Arsenal unajua ni waoga. Wakisikia footsteps ya mtu wataangalia nyuma, na hivyo ndio tuna overtake. Sasa tushaanza kuindicate. Unajua ukisikia mtu ana indicate nyuma unaogopa. Sasa lazima waogope. Wewe unataka kuniambia Liverpool wange win saa hii, Arsenal wakuwe na point 9? Saa hii wange win mechi 10 wanapewa kikombe. Itakuwa aibu aina gani? But tumeshukuru. A win is a win. Nimemwambia bradhangu hii team kama nilimpiga hapa wewe ni nini umelack? Tukamwambia acha tulete kunya in spirit of nani? In spirit of Chaki. Funga kitu, mpira imekuwa mbamba, kitu yenye imenizangasha. Mtu anafunga goal of the season lakini yeye ndiye anachukua red of the season. Yani there are two things different. How comes unapata goal of the season na how comes unapata red of the season? Hiyo ni red of the season. Kitu yenye hao watu wa VR na watu wa EPL nataka jibu kwao. Haaland hajaguza mipira. Mbona hiyo bao inatolewa? Hiyo tu. Mbona hiyo bao hii nyani ikianza kupigwa, unapiga uangalie, unajua ukiua nyani ukiangalia macho utamuhurumia. Atakuangalia na macho ile ingine, ile ya si binadamu, unasema we enda. Na
Ile ilikuwa penalty.
According to me, mimi ni binadamu. Na pale pia hao watu ni binadamu. Kama hao watu wame review, wameangalia VR na referee amepoint, mimi ni nani nisiseme ati si penalty? Ni penalty. A penalty is a penalty. Angalia the position of the goalkeeper and angalia the position mwenye alikuwa na mpira. Hata kama alikuwa out of target, lakini ashawekwa penalty kwe on target. Hey. A penalty is a penalty. Mimi hao watu siwataki. Hey.
Nini ilifanya Liverpool wakakosa chances mingi sana, especially second half? Ukiangalia zile chances walipata na in the end wameshindwa game. What's the problem? Is it the City ndio defense yao imekuwa so tight ama Liverpool wamekuwa wasteful?
Liverpool wako na squad sawa. Squad iko sawa, lakini ukiangalia Liverpool from defense up to striking force hawajielewi. Hata control peke yake leo Liverpool kucontrol tu mpira iende, wana force kama sisi Szoboszlai wana force kitu. Sasa Liverpool on my side wamejaribu. Juu unajua ukiwa kiwete hata ukiwa home utatoa kila rungu yenye uko nayo chini ya kitanda ili useme we ni mwanaume. Juu huwezi kubali upigwe kwako bedroom. Siwezi kubali. Sasa wamecheza, wamemiss opportunity mengi. Mtu kama Hugo Ekitike is a very good finisher, lakini leo amecheza kama Joshua Zirkzee wa Manchester. Ama huyu jamaa wa nini wa Chelsea anaitwa Delap. Amekuwa Delap. Jamaa amepoteza chances mingi sana. Juu Man City hawako. Ukiangalia defense ya Man City watu wote wamechanganyikiwa. Walikuwa wanapata counter vizuri, lakini hiyo sasa finishing hawajielewi juu kila mtu anataka kufunga. Hiyo ndio imekosea Liverpool. Everybody want to score. Sasa hawana hiyo connection ya finishing. Juu Salah anataka kufunga, aseme yeye ndio Salah.
Ekitike anataka kujionyesha mimi ndio the best signing of the year. Huyu mwingine anaitwa nani? Wirtz. Pia huyu ana si mchoyo. Huyu amejaribu kazi yake. Huyu anaitwa Mac Allister. Pia anataka kufunga jionyeshe ye ndio Mac Allister. Lakini all in all matokeo imekuwa vizuri venye nilikuwa nataka. Man City washinde, race ikue, ligi ikuwe tamu. Unajua itakuwa aibu ati ligi inaisha ati Arsenal wameacha watu na point ati games nne washachukua kikombe. Hiyo hata FC wakuje wachukue, nitakubali bro, nitakubali, lakini nimeshukuru Mungu. Man of the match. Ah, hata ukifunga si huyo ndio man of the match. Hey, Haaland unajua ametoa swara tangu Semenyo kuje January hajaifunga, leo amefunga, amejaribu. Sasa brother, ndugu, wake up, adui ni moja, na mimi nasema on Tuesday, hii Tuesday Manchester tuko na function mbili. Ya kwanza, jamaa lazima nyoe nywele, haizi kuwa chokora tena. Ya tatu ama ya pili, nia ni moja, ni kuchukua hii kikombe ya EPL. Hiyo ndio lengo yetu, na adui ni mwenye ako hapo mbele. Hata Ruta akae hapo mbele, lakini sio hiyo timu. Ruta kuja kwe hata mbele, lakini si hii timu. Hiyo timu ni on Tuesday. Alafu after kumaliza na Tuesday, tunaomba watu wa EPL, timu za London wasanyane, wakue pamoja, watoe squad moja inaitwa First 11 Strong ya London against Manchester United. Hey,